Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa mkoa wa Pwani, lakini niko wilaya ya Kisarawe, ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya kina mama duniani. Akina mama wa Kisarawe wameweza kuadhimisha maadhimisho yao na yamefana vizuri sana, ambako mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Fatma Almas Nyangasa ameweza kujumuika na kina mama na amefurahi kama unavyoona hawa hapo wanafurahi, wanaandamana. Inaonyesha ni bashasha kweli kweli, na hii siku walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Machache kati ya mengi yaloweza kuzungumza ni kwamba akina mama sio kwamba hawapendani, kina mama wanapendana, sema tu kuna mama wachache wachache ambao wanaendekeza hizo zana. Na kingine amesema kwamba mwanamke haruhusiwi kupigwa, hakuna sheria inayoruhusu kati ya mwanamke au mwanaume kupigwa na mwenzake. Huyo hapa tumsikilize alichokizungumza Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe.
Dhana ya kusema kwamba wanawake hatupendani, wanawake hatusaidiani sio ya kweli. Ni sisi wenyewe tu baadhi yetu wanaitengeneza tengeneza, lakini haina ukweli, kwani hawapo waliosaidiwa na wanawake hapa jamani? Ehe. Baba ndiyo mwenye roho yake mbaya ya kukataa kumsaidia mwenzie, na naamini kwa mwendo huo huo tutafika sehemu nzuri kwa haraka. Wamama, mama ndo tunasema ndio mgongo wa familia. Kwa hiyo wamama, niwaombe sana tusimame imara kuhakikisha watoto wetu wa kike wote wanaenda shule. Catherine amegusia kwa watoto, lakini hata kwa wamama, hata kwa wababa. Sasa nitoe rai hii, serikali tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaishi kwa amani na utulivu. Sisi wakina mama ndio wa kwanza kulalamika, napigwa kila siku, naonewa, sijui nimepigwa na kisu, nimepigwa ngumi jichoni. Lakini ukimkamata mume wake anakuja, tumeshayamaliza, kaishapigwa, kalalamika sana. Mkamate tu yule bwana mweke hapa, nakwambia Mheshimiwa DC tumeshamaliza, mwache tu turudi nyumbani. Jamani, sio sawa. Kwani mwanamke anastahili kupigwa? Sasa kwa nini wewe upigwe alafu baadaye unakuja wewe unasema nimeshayamaliza? Umeyamalizaje na wewe umempiga? Kwa hiyo niwasihi sana, sitapokea hayo tena, usije kwangu. Mimi nikisikia umepigwa natuma watu wangu, kanileteeni yule bwana, mchukueni, mwekeni hapo, kwa sababu si kazi yake kupiga mwanamke, sio kazi yake na sio kazi ya mtu yoyote kupiga mwanamke. Kwa hiyo tutachukua sheria, sheria tu itachukua mkondo wake, wala hataonewa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, hataonewa, sheria tu itachukua mkondo wake na itakuwa funzo kwa watu wengine wenye tabia hizo kuacha mara moja. Lakini mwisho wa siku hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kumpiga mwenzake, awe mwanaume awe mwanamke. Catherine amezungumza vizuri kabisa hapa. Tukae na watoto wetu, tutenge muda. Najua kumekuwa na heka heka nyingi za kutafuta maisha, lakini tujitahidi tutenge muda wa kukaa na watoto wetu, tuwaangalie vizuri, tukae nao karibu. Uzuri wa watoto, ukimlea, ukikaa naye karibu, ukijenga urafiki wake, ni rahisi sana kukwambia vitu vingi. Kwa sasa mikopo ya asilimia 10, nimesikia changamoto ya hii aliyoizungumza hapa msoma risala kwamba mikopo nayo tu halmashauri. Tulizungumza na mkurugenzi siku moja, lakini kwa sababu mikopo hii iliwekwa kwa utaratibu huo, lakini kwa sasa wakati wa kuandaliwa kwa mikopo hii iliwekwa utaratibu. Jamani, tunasema wamama ni jeshi kubwa. Sasa tuonyeshe ukubwa wa jeshi letu, tuonyeshe nguvu ya ile jeshi kubwa. Sisi hatupambani na wanaume, wanawake tunapambana kuweka maisha yetu yawe yamenyooka. Huwezi kupambana na baba, baba si ndo partner wako, si ndio? Baba ndo partner wako, unapambana naye vipi? Nyewe mnatakiwa mkae mweke mambo sawa, mambo yaende. Tunachotakiwa sisi ni kupambana kuhakikisha kwamba maisha yetu yanaenda vizuri.